Bebe, na hii savings, hii pesa yetu, si pesa ziko kwa savings, hii iko kwa saving account. Si utumane tuende tutafute nao shamba kesho.
Oh.
Eh,
So unataka hiyo pesa tu?
Tununue shamba kesho.
Ngoja nipigie madhe kwanza. Ah. Hiyo story. Nipigie madhe niulize hiyo story. Eh, hello ma'am. Umeshinda aje mama? Eh, pia mimi nimeshinda poa. Ni wife yangu hapa Faith anasema anataka tuende tununue shamba. So nimeamua nikuulize kama tunaweza enda kununua shamba. Oh, niachane nao kwanza. Oh, nikuje huo ndio alafu tutengeneze. Oh, sasa mamu, wacha ninunue credit alafu nikupigia hata nasikia kaya hiyo nimekatika. Sawa. Ngoja lazima kwanza niulize madhi.
Bebe, yaani wewe kuna kitu nakwambia bebe tufanye hii, mama yako, mama yako. Wewe ndio kwanza kuwa na mama. Ah, wewe ndio kwanza kuwa na mama.
Si lazima niulize mamangu ndo mzazi, ndiye anani guide kitu nafanya.
Hadi kwa ndoa anakuguide. Ah. So ndio kuna mama. Haina shida. So uko na mama. Ni sawa? Kila kitu. Bebe, tununue kwa shamba, mama. Bebe, nataka mnachukua hii pesa ufanyie kitu fulani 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 ununue nao kitanda. Acha kwanza niulize mama yangu. Utamuuliza mpaka siku gani? Utamuuliza mpaka siku gani bro?
Mama lazima uulize bwana. Wewe unataka nisiulize mamangu kitu anataka. Na huyo ndo mamangu.
Haina shida, ni sawa. Endelea kumuuliza.
Kwani mtu asiulize mamake kitu?
Ah ah, nimesema endelea kumuuliza mtoto wa mama yake.
Okay,
Unataka kuwa mama yako huyo?
Unataka kunipiganisha na mamangu?
Wewe mama yako ndo bibi yako.
Okay, unataka kunigawanyisha na mamangu?
Mama yako ni bibi yako ama mimi ndo bibi yako?
Wewe ndo bibi yangu na ule ni mama.
So story ya shamba lazima ambie mamako.
Si lazima nimwambie.
Yeye alinunua shamba alikuambia? Alikuambia?
Yeye alipata kama babangu aligawia shamba na babake.
Ah.
Eh,
Ah.
bebe. Eh, nasikia kama mwili yangu inataka ipatane na mwili yako like my body feeling like things. Unajua nafaa nifanye kitu so si leo tumeshinda tu kwa nyumba so leta nipige hata 1 2 3 ndio tena tuendelee na hapo.
Ah, unataka sahi?
Sasa hivi
Sidoko simu. Simu iko?
Kwani simu ndo kwani siku hizi unataka kuona style ingine kwa simu ndo nipee? Eh, ama uli download zile za wazungu.
Eh, hello ma'am. Eh, umeshinda aje? Umeshinda poa pia mimi siku iko tu poa. Eh, kijana ananiuliza kama naweza mpea. Juu tumeshinda kwa nyumba tujaenda kazi. Oh, ningoje kwanza. Ni sawa.
Sasa hizi ni nini? Sasa hizi ni nini unaanza?
Shida yako ni nini?
Sasa hizi ni nini unaambia?
Ah, wewe nikikwambia kitu unapigia mamako. Ah, si nimekwambia ununue shamba, hiyo ni kazi siri ya nyumba. Usimepigia mamako. Si unasema mamako ni wa kwanza. Mimi nitaka kutenganisha na mamako. Mbona mimi ukiniambia kitu nikipigia mamangu nakuwa mkali? My friend, nipe niambie mamangu.
Sikosane.
Ah, si pia mimi niko na mama. Ama uko ndani sina mama.
Okay, so una wewe sasa historia ya kukulana ya kufanya inaingia na wapi na wazazi?
Na wewe story na shamba, shamba ni yetu, shamba yangu na yako na watoto wetu. Inaingiliana je na mamako? Inaingiliana je na mamako?
Yenyewe hapo ingiani, lakini mimi pia mimi hii nikitaka kiangu inaingiana je na mamako?
Oh, hujajua. Na penye yako imeingiliana na mamako, ndio penye pia mimi yangu imeingiliana na mamangu. Uko kubwa hii muangalie.
Sema tu umeninyima hutaki kunipea. Nakushuku nikaushaanza kupatana na
Endelea kushu na bado na bado. Saizi if mtu ukitaka kitu kwa hii nyumba, the first person to confirm ni mama yako. Kila mtu akuwe na mama yake. Ukitaka kupika chai napigia mama yangu pia simu, mama, naona nataka chai nimpikie saizi. Kwanza wangu ni mwendo wazimu kama mimi.
Mbona kusoma? Sawa.
Ukimaliza uniambie nikupe mtihani. Hata hujalipa fee na unasoma.
Fine.